You know, if you don't know, Western wanatakiwa kutupatia the seventh president of Kenya. If you don't know. Hallelujah. Yes, na hii Mount Kenya, the sixth. Amen. Okay, Mount Kenya ilikuwa iproduce the six mapema, lakini Mungu akaniambia because of the confusion ambayo iko saa hii, itabidi wakae kwanza. Hata wewe unajua ile confusion iko saa hii Mount Kenya. So Mungu akaamua for now. For now. That's why I told you the six, because of that the six is not yet. But if. So Western, huwezi sema Masengeli, yani Mudavadi, Musalia, Wetangula, yani unaona hata Wetangula saa hizi wakienda nyumbani, hata Mudavadi, these are great, great, great men in the land. Lakini wakienda tu huko Western saa hizi utakuta wanaambiwa sisi ndio Sifuna. Haleluya. Na hata kama Sifuna ndo alikuwa speaker wa bunge saa hii, angeenda Western angeambiwa sisi ndio Mudavadi. Yaani kuna kitu inapingana na greatness in Western. Sifuna is great leader, Wetangula great leader, Natembeya great leader, Musalia ni great leader. You know those names. But ukiangalia hata we unaelewa kile prophet anasema saa hizi. There is something in the realm of the spirit ambayo unaangalia unasema kwani, na unajua Waluhya ni wengi. Wengi. Wengi kabisa. So kuna hiyo kitu ambaye inamalizana na wao vile ilimalizana na Kalonzo. Hallelujah. Wewe unafikiri Kalonzo alimalizwa politically? No. Kuna ground, kuna something else ambayo huwa inasimama against Stephen Kalonzo Musyoka. It's not that it's not a great man. It's a great man in this land. But kuna madhabahu. That's why nimekuambia life is so spiritual. Amen. Life is so spiritual. Kabisa. Life is so spiritual. Unaona Gachagua sasa hivi. Gachagua kuna spirit fulani anaweza hata ingia kanisani akawapiganisha na damu ikamwagika. Watch your screen. Kuna hiyo madhabahu hiyo ya vita. Madhabahu hiyo ya vita. Unaona? Na si kwamba Gachagua is not a great person. No. Because kuna cheo ilikuwa juu yake once upon a time. Lakini ikaja ikamtoka. Unaona hiyo madhabahu? Ikaja ikamtoka. Ilipomtoka, maana fahali wawili wakai zizi moja, Waswahili wanasema. Na hatuwezi kuwa na two presidents at a time. No. So ilikuwa iende hivyo. Sisi unajua ndo tumekuweka. Si Mungu, sisi. Kukaa chini ya your leader peacefully na kwa nidhamu inaleta baraka. Moi aliwaongoza miaka ngapi? Alikuwa yes sir kwa Kenyatta. Yes sir. Angalia ile baraka aliachiwa. Yes sir. President Moi. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Pastor Sami hapa lazima akuwe yes sir. Lazima awe Mr. Yes sir. Na wengine, not only him. Kindiki lazima awe yes sir.
Kwa nini? Ili to produce the next leader. Amen. Ona Moi vile alikaa kwa unyenyekevu na Kenyatta. Angalia vile aliwaongoza. Kila mtu akawa anasema kitore choko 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 choko. Fuata nyayo. So that's why it happened kile ilifanyika kwa Gachagua. Unaona? Lakini kile ningeuliza Gachagua ni sawa politically akipigana na Ruto. That is political ground. Is okay. But it is not okay wakati atasimama kupigana against the church. Because this Akorino, hiyo thumbnail, this Akorino you saw, you see, alikuwa anaongea. Anawaita traitors. Ni lini status iliwahi kukua hivyo? Kwa rais mgani? Prophecy ina nguvu kuliko kitu kingine chochote. Kabisa niliwaambia naona maaskofu, naona manini, naona wahubiri State House. Wakati wa Uhuru Kenyatta hakuna kitu kama hiyo. Wakati wa Kibaki hakuna kitu kama hiyo mliona. Wakati wa Moi wapi? Wakati wa Kenyatta nani wapi? Why this time? Kwa nini this time? Kwa nini Mungu ameruhusu makanyago ya wapakwa mafuta wake ikanyage kule? Kwa sababu kuna kitu Mungu anafanya na nyinyi Kenya. Kuna kitu Mungu amewapa Kenya. Very special. Very special. Hallelujah. Yeah. Ninajua labda kwa kusema hivi mtu ataenda kukaa upande wa kabila yake. Kaa huko. Utarudi huku tu. Mimi naangalia sasa utarudi huku. Yeah, huku utarudi tu. Huku kwa Mungu utarudi. Hallelujah. Yes. So asiattack watu. Maana jana Wakorino wameenda, kesho wataenda wengine wa Thesalonike. Kesho wataenda wa Filisti. Kesho wa Filipi, kesho wataenda wa Kolosai. Jana ni Wakorintho wametangulia. Kesho wataenda wa Filipi. Halafu wa Thesalonike kesho kutwa. Waefeso nao waende. Je, utafight hawa wote mpaka Waefeso? Usijaribu. Amen? Yeah. Don't try. But politics, nyinyi piganeni, tunawaombea. Yeah, pambaneni huko, tunawaombea. Kwa sababu lazima pawe na mshindi na mshindwa. Hallelujah. Yes. Ukiwa kwa mrengo huu, make sure umemenya wale wengine sawa sawa. Wale wengine naye wawamenye. Mumenyane. Menyaneni sawa sawa. It is ni kawaida, ni siasa. Amen. Ni siasa. Na ndio maana nakwambia wewe usiweke siasa kwa hii roho yako. Weka Yesu. Amen. Maana siasa, hao wanasiasa si ndio wanakaaga pamoja. Wanakaaga pamoja. Yes. Kabisa. Wanajuana. Lakini kwenu wakija hawajuani, ni kura wanataka. Lakini wao kama wao wanajuana. But church, stay away. Ondoa kidole yako kwa kanisa. Hiyo usijaribu, wacha kabisa. Sio tu Gachagua, hata ule mwingine the former. Niliona anasema kanisa iliingililia na bado tuko ndani. Kanisa sasa raundi hii tuachie tuwaamulie. Na kanisa inasema haiamuliwage na walevi hata siku moja. Ni sisi tunaamua kwa sababu siku zote nabii aliinua wafalme. Amen. Yes. So rais wa saba anatakiwa kutoka Western. Amen. Rais wa nane katika nchi ya Kenya anatakiwa kutoka Ukambani. Ukambani. Hapo usiseme Kalonzo. Wakati huo atakuwa na meno. Atakuwa babu. Atakuwa mnaita anau. Nau ama ni Umau. Yeah, sasa hiyo atakuwa Mau Mau. You see?
So sasa atakuwa mzee. Amen. Na namwombea kabisa. Amen. Namwombea kabisa. Kuna kijana wenu hapa Ukambani ambaye ndio atakuwa rais wa nane wa Kenya. Yeah. Saa hii ni kijana. Wakati ikifika wakati huo atakuwa mzee mzee kidogo. Mzee mzee kidogo. Sababu saa hii ni governor. Hallelujah. Yeah, atakuwa mzee mzee kidogo. Atakuwa mzee mzee kidogo. Kwa nini? Rais wa nane hatachelewa, atakuja very fast. Sababu huyu wa Western atakuwa one term. Hello. Huyu wa sita mheshimiwa anasema hata hiyo one term sawa yetu hiyo. Yeah. Hiyo yetu hiyo. Ya wa Western atakuwa ni one term. Hallelujah. Lakini huyu wa Mount Kenya wa sita atakuwa ni half. I think ni half. Yeah. Ni half. 3 years. Hapo. So rais wa nane hatachelewa kuja. Atakuja haraka haraka sana. Sababu unahesabu rais wa nane, unahesabu 1. Sasa hii Ruto ako na miaka ngapi? Sijasema kuzaliwa kwa kiti. Ine, si ndio? Ine. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13. 13 plus 7, 20. Yeah. 20. No, tumehesabu vibaya. 6 plus 3, 9. Plus 5, 14. Yes, 14 years from now. 14 years from now. Ukambani tutakuwa tunapata mfalme wa nane. Not, yeah, 14 years. Unaona hata kaa anakuja mapema. 14 years sio mbali. Hallelujah. Yes. Alafu wa tisa, unajua niko na majina yao yote. Nimeandika majina yao yote. Wa tisa nimeandika, wa 10 nimeandika, wa 11 nimeandika. Wa tisa kuna mahali atakuwa anatoka hapa Nairobi. Wa 10 sasa Nyanza. Nyanza kwa Raila. Lakini hatakuwa anakuja direct from Nyanza. Atakuwa ana uhusiano na Mount Kenya na Nyanza. Yeah. Unaona vile Nyanza na Mount Kenya saa hizi ni mbingu na nchi. Eh? Itakuwa mbingu moja wakati huo. Itakuwa dunia moja. Ni politics. Inaendaga hivi inageuka. Inaenda hivi inageuka. Inaenda hivi, unaona handshake ndio hiyo. Hiyo. Hivi ni politics. Tuko hapa na nyinyi. Usikufe. Tuko hapa. Tuko hapa. Ndakukumbusha tu. Huyu nilisemaje? Mnakumbuka huyu? Mnakumbuka hii? Ni miaka ngapi nilisema? Utakuwa unahesabu nasema. Hallelujah. Yeah. Unajua kuna watu wanasemaga lakini hata hivyo Prophet Tito Lemo hata yeye akaagi prophet. Mimi nakaga hivi. Hata naongeaga hivi. Sometimes funny. Actually most of the time. Ili usiamini. Uka hivyo. Hivyo hivyo.
Maana kuna watu wanategemea wakija hapa wampate Prophet Tito Lemo, wamkute na Biblia. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Kidogo kidogo wakikaa hivi wanamuona swimming pool. Anaogelea. Wanakaa hivi kidogo kidogo, ndio huyo anaimba.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.